Rapa Wakazi amenusurika kifo katika ajali mbaya ya gari pale pande za Houston, Texas nchini Marekani. Akieleza kuhusu tukio hilo, amesema lori la mizigo lilikuwa na tela nyuma, ambalo ni container, lilikatika na kusimama katikati ya barabara kubwa ambapo magari huenda kwa kasi zaidi. Mimi pamoja na magari mengine tulijitahidi kulikwepa bila mafanikio. Niliumba ku avoid head on collision. Niliumba upande wa kulia, maana kushoto ningevaa magari ya kasi zaidi, ila bado sikuweza kuponea chupuchupu. Na kupitia upande wa Instagram, Wakazi aliweza kushare clip ambayo yeye akionekana akiwa amenusurika kupitia ajali hiyo na akiweza kumshukuru Mungu kwa kutoka salama katika ajali hiyo. Angalia clip video yapo. Kama ni shabiki wa Wakazi basi endelea kumwombea bwana jamaa, azidi kuwa na maisha marefu, manake ajali ilikuwa ni mbaya sana.
You okay?
Yeah, I'm okay.
Yeah, man, I saw it when it came off that guy's truck.
Yeah.
And that's me in that rig. I called 911, but I tried to loop back around because I did all I could to slow down, man.
Right.
But y'all end up hitting each other.
Man. Yeah, I swear not to hit it. So he hit, I hit it on the side.
Yeah.
Yeah.
And man, something came up.
I heard that noise. I was down there and I heard that noise and I was like, oh, that's a goddamn shame.
Man.
And he took his truck and just kept on going, man.
You kept on going, huh?
Yeah.
Man, G. Man, so this truck, man, just dropped this in the middle of the road, causing a massive accident, including me. I almost died, G. Damn.
See the clusterfuck we've got out here right now. Okay, and I understand that we've got other shit, but if that car up there is not drivable, I'm towing it too. So I've got to get that damn trailer off. I got to get this car off. So whatever this is, we got to figure it out and get it taken care of.
Hey, ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata habari zitakazokujia.